Uamuzi wako wa kuamua kupumzika, na wengine wakasema mgonjwa, mgonjwa gani huyu anatembea tunamuona, si huyu hapa. Ni uamuzi wa kizalendo, ni uamuzi unaofundisha, unaifundisha Tanzania na unaifundisha dunia kwamba uongozi wa kisiasa kama ambavyo imezoeleka kwa sehemu nyingine na hata humu kwetu, maana hata mimi mwenyewe siko tayari kuuacha ubunge, bado ndo kabisa naona ndo kiti nakalia vizuri. Lakini kwako wewe umeridhika na kusema nilivyochangia mchango wangu umetosha. Ni kitu cha kipekee sana. Umetufundisha wanasiasa wa Tanzania na dunia kwamba kama wengine wanavyotamani, maana vitu viwili vinatamanisha sana kubaki navyo, fedha na madaraka. Wewe vitu hivi kwako umetufundisha kwamba havikusumbui wala hakuletei shida. Kwa hiyo wewe mwenyewe umeamua kusema unataka kupumzika. Umetuachia tafakuri, tujitafakari na sisi wengine tuliokaa muda mrefu kidogo. Lakini pia umetufundisha wale tunaotafuta madaraka kwa nguvu, kudhani kama tutapata kujifurahisha mioyo yetu tu kwa kuamua kukaa kwenye madaraka. Kumbe kwako wewe furaha yako ni pamoja na kufanya na kusema mimi napumzikia hapa. Kwa hiyo msafiri mzuri ni yule anayejua mahala pa kupandia basi, lakini anajua pia na mahala pa kushukia. Wewe umetufundisha kwamba tujifunze kujua na mahala pa kushukia. Nichukue nafasi hii kukupongeza sana kaka yangu na rafiki yangu mkubwa sana. Nilikushangaa, nikashangaa tena, lakini nikapata cha kujifunza, na mimi nadhani wenzangu wengine tutajifunza jambo hili.
Ninafikiri kwamba ninao mchango wa kuwaachia Watanzania wenzangu fikira yangu juu ya maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo ningependa na huwa nawaomba wengine pia, kila inapowezekana tutumie muda kuandika ili tuliachie taifa hili kumbukumbu nzuri na historia, tuchangie historia ya Mama Tanzania. Kwa hiyo ni uamuzi ambao nimefanya kwa dhati. Watanzania sasa tunakimbilia milioni 64. Vijana wako wengi. Nilipokuwa naangalia vijana wale wa TEHAMA ni vijana kweli na wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba wapo Watanzania ambao ni vijana na wanaweza kubeba mzigo wa kumsaidia Mheshimiwa Rais kikamilifu wala bila wasiwasi wowote. Na mimi naamini kwamba chaguo lililofanywa na chama chetu ni chaguo sahihi. Kwa hiyo ndugu yangu George, umesema mwenyewe kipanda treni muhimu kujua unapandia kituo gani, muda gani, na unateremka muda gani na kituo gani, la sivyo litakupitiliza.